Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki wewe unayenifuatilia kutokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ninakubariki katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana ukawe juu yako. Mungu akakufanyie makubwa. Mungu akubariki. Damu ya Yesu na ikufunike. Malaika wa Mungu akatembee na wewe katika jina la Yesu. Utawala wa Yesu ukakufunike kila mahali. Damu ya Yesu ikakufunike. Na achilia mamlaka za kimungu juu yako na ukauone utukufu wa Bwana katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maana yake nini? Andiko hili lina maana gani? Lina maana kwamba kuna watu wameokoka ila wanaangamia pamoja na uokovu walionao, ni kwa sababu kuna maarifa wameyakosa. Ulimwengu wa roho hauangalii umeokoka, ulimwengu wa roho hauangalii hujaokoka. Ulimwengu wa roho ni free of charge, yeyote mwenye nguvu anautumia. Ndio maana wachawi wanautumia ulimwengu wa roho na unawapatia matokeo, lakini kuna Wakristo wanashindwa, hawajui namna ya kuutumia ulimwengu wa roho. Ndio maana mambo yamezidi kuwa vile vile yalivyo, mambo hayabadiliki. Ndio maana ni rahisi mchawi kufanya uchawi na Mkristo akafa na ule uchawi. Kwani Wakristo wangapi wanalogwa na wanakufa na tunawazika? Maana yake ni kwamba uelewa katika ulimwengu wa roho umetofautiana. Wachawi wanapata matokeo makubwa kwa sababu ya understanding. Wakristo hawapati matokeo katika ulimwengu wa roho kwa sababu ya understanding. Ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Aha. Kumbe kuna maarifa yatakufanya uangamie kwa sababu huyajui, hata kama wewe ni mtu wa Mungu umeokoka. Tora gabesa karaba soketeria mante rikabayante remoshika pariahante aramadoske meenta rikababazuka torija paragahanto mantaliga palos kama antes. Mungu akubariki sana wewe unanifuatilia. Yamkini kuna mafundisho umepewa na mchungaji wako na mwinjilisti wako, mwalimu wa kanisani kwako, lakini sikiliza mafundisho ya kinabii haya ambayo nayaachilia kwako. Na unapokutana na nabii wa Bwana, hivi ni vitu special kutokea kwa Mungu. Kwa hiyo kaa kwa kusikiliza na uelewe, na utafunguliwa katika jina la Yesu, kwa sababu kwa mkono wa nabii Israeli waliondoka nchi ya Misri wakaiona Kanani. Na Mungu akubariki sana. Leo niko nafundisha kwa habari ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza. Ropatali mahante. Nini kifanyike kwa mzaliwa wa kwanza aliyefungwa, aliyepoteza nafasi yake? Leo tuna wazaliwa wa kwanza wengi wanavuta bangi. Wazazi wameokoka ila watoto wanavuta bangi. Tunao umo mitaani. Leo tuna wazaliwa wa kwanza wengi wanasali, wanatoa fungu la 10, lakini bado malango yamefungwa, hawafanikiwi. Leo tuna wazaliwa wa kwanza ambao wamechanganyikiwa. Ni nini? Kuna maarifa yalikosekana yakapelekea wazaliwa wa kwanza kuangamia. Na Yesu anasema rotalimante, yuko tayari kukuokoa wewe ambaye ni mzaliwa wa kwanza, umepoteza nafasi yako. Mkono wa Bwana uko juu yako, na ninakuhakikishia Mungu atafanya makubwa sana, na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Repeteri kapayadus aramadoske meenta rikapayazo katalia rekebelunda aramadoske meentas. Kitabu cha Kutoka sura ya 13 ule mstari wa 12, maandiko anasema ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye. Huu ni mstari wa 13. Huu ni kitabu cha Kutoka sura ya 13 na mstari wa 13. Kipengele A anasema hivyo: ndipo utamwekea Bwana kila mzaliwa afunguaye tumbo na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwae na mnyama, hao wanaume watakuwa ni wa Bwana. Halafu kienda mstari wa 13 anasema na kila mzaliwa wa kwanza wa punda vitamkomboa, utamkomboa. Kwa mwanakondoo utamkomboa. Alafu anasema na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo, na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa. Haya ni maandiko ambayo yanahusu kumweka wakfu mzaliwa wa kwanza. Kumweka wakfu, ndio maana Mungu anasema kwamba nitengee. Kutenga maana yake ni kutengwa ni kuwekwa pembeni kwa ajili ya kazi ya Bwana, ni kuwa special kwa ajili ya kazi ya Bwana, ndio maana ya kutengwa.
Maanake ni kwamba uwekwe special kwa ajili ya kazi ya Bwana. Unatengwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sasa wazaliwa wa kwanza leo wengi hawajatengwa. Wazaliwa wa kwanza leo wengi hawajatengwa kwa ajili ya Bwana. Anaposema kutengwa kwa ajili ya Bwana haimaanishi ya kwamba kila mzaliwa awe mtumishi wa Mungu, hapana. Ila kuna wazaliwa wamebeba package ya kukomboa familia. Kuna mzaliwa wa kwanza anatakiwa kuwa mbunge mahali ili asaidie taifa. Kuna mzaliwa wa kwanza anatakiwa asaidie familia yake kuondoka kwenye umaskini. Kuna mzaliwa wa kwanza anatakiwa asimame kwa ajili ya wilaya fulani. Kuna mzaliwa wa kwanza anatakiwa awe mshauri, yeye akiongea ni Mungu ameongea. Kwa hiyo kuna namna ya kufanya sana juu ya mzaliwa wa kwanza. Toriza karamadia telish kama anto rikabayuze peremanga aramaduse pe antelimasuka. Kwa hiyo Mungu alitoa utaratibu wa kumkomboa mzaliwa wa kwanza kwa dhabihu. Mungu alitoa utaratibu wa kumkomboa mzaliwa wa kwanza kwa sadaka, na mzaliwa wa kwanza anakombolewa kwa sadaka. Ndio maana hapa anasema itakuwa hapo, ukisoma ile Kutoka 13:11 anasema itakuwa hapo atakapokuleta katika nchi ya Wakanani kama alivyokuapia wewe na baba zako na kukupa. Alafu anasema 12, ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo, kila mzaliwa wa kwanza uliye naye. Tori gamande la masuka bali antes. Kwa hiyo kuna ahadi ilitolewa ya wana wa Israeli kwenda kwenye nchi ya Kanani, alafu kuna maagizo anapewa, utamtengea Bwana kila mzaliwa wa kwanza uliye naye. Maana yake ni kwamba Mungu amewekeza kwa firstborn yeyote. Mzaliwa wa kwanza unapokuwa unazaliwa, mbinguni wanakuwa wameona kuna package umewekewa. Kuna package ya ndoa, kuna package ya kazi, kuna package inayohusu mahusiano, kuna package inayohusu ajira, kuna package ya watoto. Unakuwa umesheheni vitu mbalimbali, lakini shetani anavichungulia vile vitu. Ndio maana anafanya vita. Shetani hana haja na mzaliwa wa 4, wa 6 au hana shida nao. Ana shida na huyu aliyefungua tumbo. Maana kufungua tumbo maana yake ni kufungua milango. Huyu mzaliwa wa kwanza kuna namna ambavyo Mungu amempaka mafuta ya kusaidia wengine. Ndio maana wazaliwa wa kwanza wengi ndoa zao zinasumbua. Wazaliwa wa kwanza wengi wanavuta bangi. Wazaliwa wa kwanza wengi leo wako mashimoni. Wazaliwa wa kwanza wengi ndio wanaokufa kwenye maajali. Wengi ndio wanaokataa wokovu. Wengi ndio wanaopinga mambo ya Mungu. Wengi ndio wanaofanya biashara ziendi. Nini? Shetani anaelewa namna ya kupambana na mzaliwa wa kwanza mpaka ahakikishe amemshinda, kwa sababu shetani anajua mzaliwa wa kwanza akiachiwa huru kuna mafanikio ambayo atayapata, na shetani hahitaji wewe ufanikiwe. Toriza karamaduse aramadia karamante likebelunda aramadoske peentaramasuka rekebelunda aramadia telija kaya maduse. Mungu akufunike sana. Mungu akufunike sana katika jina la Yesu. Sasa ukisoma kuna mstari mmoja kwenye maandiko unazungumza kwa habari ya Esau na Yakobo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 25 ule mstari wa 29 mpaka 34. Habari hii inazungumza kwa habari ya Esau pamoja na Yakobo. Kuna kipindi Esau alienda kuwinda. Alipoenda kuwinda akarudi akiwa amechoka, njaa inamuuma, nusu afe. Akamkuta Yakobo ameshika chakula. Yakobo akamwambia, sikupi chakula mpaka umenipa uzaliwa wako wa kwanza. Na hapa tunaona Esau anaamua kutoa uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya njaa. Anamwambia Yakobo ya kwamba basi nimeapa kuanzia leo, nimevua uzaliwa wangu wa kwanza, nimekupa wewe. Kumbe hapa kuna kitu ambacho inabidi ukielewe. Uzaliwa wa kwanza unaweza ukaondoka hata kwa njia ya kutamka kwa maneno. Unaweza ukarudi nyumbani. Kuna watu hapa amerudi nyumbani kwa sababu ya shida, anatamka na juta kuwa wa kwanza. Tayari unapoteza ile nafasi. Kuna nafasi zimeondoka kwako za uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya kutamka na juta kuwa wa kwanza, bora ningekuwa wa mwisho. The moment umetamka vile, ulimwengu wa roho tayari umekutema kwenye system. Nafasi yako ya mzaliwa wa kwanza amepewa mwingine. Ndio maana ukikaa kwenye vikao unakuta ukiongea pointi hawakusikilizi kwa sababu tayari nafasi yako umeiondoa kwa maneno. Yakobo anamwambia Esau, apa Na Esau anaapa, anasema mimi kuanzia leo uzaliwa wa kwanza nimekupa wewe, akampa chakula akala. Nafasi ya uzaliwa wa kwanza inaweza ikaondoka hata kwa kutamka kwa maneno na ikaondoka. Tori gabato remaza karamadia telish kama antesh, na akafanya hivyo. Lakini pia njia nyingine ambayo inapelekea uzaliwa wa kwanza ukaondoka ni tamaa. Wewe ni mzaliwa wa kwanza, lakini maisha yako yamesababisha waliokufuata wakapata laana. Mzaliwa wa kwanza unalewa kila siku baa. Mzaliwa wa kwanza una wanawake zaidi ya mmoja. Kila mahali umezaa watoto. Unaoa mwanamke huyu unamwacha, unaoa mwanamke yule unamwacha, unaoa yule unamwacha. Una watoto 6 na kila mtoto ana mama yake, na wewe ni mzaliwa wa kwanza. Kama ni mwanamke una watoto 6 na kila mtoto ana baba yake, na wewe ni mzaliwa wa kwanza. Jua ya kwamba kuna mlango umefungulia, hawa wanaokufuata wataishi maisha sawasawa na wewe ulivyoishi. Kwa hiyo kuna mlango wa laana ambao unaufungua. Wewe ni mzaliwa wa kwanza, lakini maisha unayoishi ni maisha ya dhambi. Jua ya kwamba unaruhusu hao wengine waingie kwenye mashambulizi, kwa sababu mlango wa mafanikio umeshikwa na mzaliwa wa kwanza. Na kuna watu leo wanapitia kwenye shida mbalimbali. Yeye ni wa pili kuzaliwa, watatu, kwa sababu mzaliwa wao wa kwanza alifanya mistake, alifanya makosa. Ndio maana angalia, kaka yako wewe alizaa mwanamke akamwacha, alizaa nje. Na wewe leo umezaa nje, una watoto nje, na kuna mwanamke umemwacha, umeoa mwanamke mwingine. Haujiulizi kwa nini hali imetokea kwa kaka na kwangu pia imenikuta? Kuna mlango wa aliyekutangulia ambao shetani anapitisha vitu vikufikie wewe na wewe uelewi. Toriza karamadus liamante lemusika parigantes. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza ni lango la kupitisha vitu. Mzaliwa wako wa kwanza anakunywa pombe na amefukuza mke wake, na wewe kuna kipindi pombe haunywi, lakini utamfukuza mke wako. Shetani ataandaa kosa utakalomfukuza mke wako. Kwa nini? Kwa sababu kaka yako amfanya hivyo. Dada yako ameachika kwa sababu ya maneno kuwa mengi, kwa sababu ya ubabe na kukosa akili, na wewe utaachika kwa sababu tayari ile inafuata mpaka pale ambapo mzazi ameelewa ya kwamba damu ya Yesu inahitajika, Yesu anahitajika kuikomboa familia, mpaka pale ambapo mzazi au we mwenyewe umeelewa ya kwamba natakiwa kujitenga na hii laana kwa sadaka ya mzaliwa wa kwanza, natakiwa niende madhabahuni nikaite damu ya Yesu inisaidie. Ropali gadosa aramadia katia maantes. Kwa hiyo kuna namna ya kufanya. Njia nyingine ambayo mzaliwa wa kwanza anaweza akapoteza haki yake ni kwa njia ya kukosa uvumilivu. Wewe ni mzaliwa wa kwanza, lakini kuna dhambi za kujirudiarudia ambazo wewe unaziona ni kama ndogo. Kila siku unatubu unaanguka, unatubu unaanguka. Dhambi hizo za kujirudiarudia zinapelekea kupoteza haki ya mzaliwa wa kwanza. Na wewe unanifuatilia, yamkini labda sio mzaliwa wa kwanza, lakini yamkini labda una watoto ambao ni wa kwanza kuzaliwa. Hakikisha mtoto wako ambaye wa kwanza kuzaliwa umempeleka madhabahuni. Kama wewe mzazi unayefuatilia una watoto na yule wa kwanza kuzaliwa, hakikisha umempeleka madhabahuni na ametolewa sadaka. Kwa hiyo sadaka ya mzaliwa wa kwanza yenyewe inasimama. Sadaka ina kawaida ya kwenda mbele. Sadaka unapoitoa leo, una mtoto wa kwanza kuzaliwa, labda ana miaka 10, 12, 7, 5 kuendelea. Unapomtolea sadaka, sadaka unaielekeza mbele ya safari inaenda, yenyewe inaenda kuzuia kila ajenda za kipepo ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya mzaliwa wako wa kwanza. Kwa hiyo unaisemesha sadaka ya kwamba sihitaji mtoto wangu aje apate shida ya ndoa, sihitaji mtoto wangu aje apate shida ya uchumi, sihitaji mtoto wangu aje apate shida ya kukataliwa, sihitaji mtoto wangu aje kuanguka kwenye masomo. Kwa hiyo unaisemesha sadaka, sihitaji mtoto wangu afe kabla ya wakati. Kwa hiyo unapotoa ile sadaka ya mzaliwa wa kwanza, yenyewe inaenda mbele, inaanza kumkinga mtoto. Kuna kipindi mtoto wako amesafiri, yupo kwenye gari na gari inapata ajali, inaanguka. Malaika wanamuokoa mtoto wako kwa sababu yupo ndani ya agano ya sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo malaika wanalifuata lile agano, na Mungu ni Mungu ayashikaye maagano, anatenda kazi kupitia Maagano, vitu ambavyo hujavitamka Mungu hawezi kutenda mpaka umepata maarifa ya kutamka. Mungu anatembea kwenye agano. Talagamanto remosa paligadia. Kwa hiyo Mungu anatembea kwenye agano lake ambalo ameliweka. Watu wengi leo hawana maarifa, watu wengi leo hawana maarifa, na hizi siri za rohoni watu hawazielewi. Makanisa mengi yanakosa ufunuo, makanisa mengi leo yanakosa chakula. Ndio maana watu wengi wamekuwa wanapewa chakula cha aina moja. Mtoto muumini unavyomlisha chakula hicho hicho kila siku kila siku, anapata utapiamlo, hawezi akaendelea mbele. Ndio maana leo tuna Wakristo ambao hawana matokeo rohoni, hawana impact, hawana nguvu za kutikisa ufalme wa giza ukatoa jasho na ukakaa chini. Tuna Wakristo ambao wamechoka sana katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho wamechoka. Chukua ya maarifa, yatakusaidia sana. Tori gabanto remusika rekebelinda. Mzazi ambaye hajaokoka, mchawi anajua nimkinge mtoto wangu dhidi ya masomo, nimkinge mtoto wangu dhidi ya watu wabaya. Anaelewa, ni mshirikina, lakini anaelewa mambo ya rohoni. Lakini kuna Mkristo amekaa tu kanisani kila siku, anadanganywa na mchungaji wake, sadaka hazipo, mzaliwa wa kwanza haombewi, analishwa matangopoli huko ametulia, yeye anaamini tu kwamba basi ametulia. Hapana, nakwambia hivi, changamka, lazima ushtuke. Kwa nini nimeokoka? Mtoto wangu darasani anakuwa wa mwisho, nafu ni wa kwanza kuzaliwa. Lazima ushtuke. Tori gabato remanda ramasuka, lazima ushtuke. Watoto ambao hawajaokoka, wazazi wao muda mwingine unashangaa ni Waislamu na wengine pia ni wachawi, hawana dini, lakini darasani vinakuwa vya kwanza. Kumbe wenzako watoto wao wamesha wakabidhisha kwenye madhabahu na zinawalinda na wameshatoa sadaka ya kinga. Tori gabato rekemehente remushika. Wewe umeokoka lakini maarifa huna. Ndio maana mtoto wako anakuwa wa 50 kati ya wanafunzi 50, na Jumapili unasema Bwana Yesu asifiwe, Mungu anaokoa. Anaokoa nini na wakati maisha yako hayatangazi utukufu wa Bwana? Utamshuhudiaje leo mtu aokoke? Unamwambia kwa Yesu kuna elimu nzuri, na mtoto wako anakuwa wa 70 kati ya wanafunzi 70, na mtu hajaokoka mwanaye anakuwa wa kwanza katika wanafunzi 70. Tori gahantore mosaka tariamante. Nataka Wakristo ambao wanatafakari na wanachukua hatua. Mzaliwa wa kwanza ndiye lango la kusaidia wengine wafunguke. Kwa hiyo hakikisha unasimama kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza. Watu wako ndio kazi, watolee sadaka watoto wako, peleka madhabahuni kwa Bwana. Sasa changamoto, kuna wengine wapo kwenye watumishi ambao IQ ya watumishi leo ni ndogo. Kwa wale ambao wengine wapo kwa watumishi ambao masomo haya hawayaelewi. Kuna mtumishi wa Mungu leo ukimwambia kwamba kuna kuombea mzaliwa wa kwanza haelewi, yani haelewi chochote na hajui anaombeaje. Ni hatari sana, ni hatari. Kuna watumishi ambao level yao ni ndogo, level, nazungumza ile energy, nazungumza ile power. Tori za makadaya doskementa likabalu zakaya madusa pelija kaya mades, nazungumzi na yani natamka ile energy, ile power. Watumishi wa Mungu leo maarifa yanakupa power. Yaani ukiwa na knowledge, knowledge gives you power. Ukiwa na maarifa utauangusha ufalme wa giza. Kinachomfanya mtu anaangamia sio kwamba hasikilizi mafundishi, sio kwamba haombi sana. Anaomba sana, kanisani anaenda, ila maarifa yamekosekana. Maarifa yamekosekana. Ndio maana leo kuna makanisa ukikaa hivi ukisikiliza unagundua nguvu ya Mungu inakosekanika. Kuna aina ya chakula waumini wanakosa. Ndio maana vita zikija wanapigwa na shetani vile vile. Wanapigwa na shetani vile vile. Nini? Kuna aina ya mafundisho ambayo wanakosa. Watumishi wa Mungu leo wana mafundisho laini laini ambayo hata ukiyaangalia ni ya kufundisha Sunday school, ya kufundisha watoto wa darasa la 4, unawafundisha watu wazima. Watu wamepigwa na maisha. Peleka nondo ambazo shetani mwenyewe atakaa pembeni aseme yes, leo nimepigwa na jeshi. Torigahantore mosaka pariamantes likabayanto aramadusa. Upo na prophet, na kazi ya nabii ni kuachilia kitu ambacho Mungu amemwagiza aseme. Lolija kaya madia telish kama antoremosika pariga ante. Kwa hiyo ninaachilia neema ya Bwana na Mungu akubariki sana. Mungu akubariki na akuinue, na ninaamini maarifa haya ninayokuachia, wale wanaotembea katika wingu la kinabii wanajua, wale ambao wana unabii ndani, wana uprofetiki ndani, wanaelewa hichi ninachokisema, they understand, wanaelewa. Tori zakata lekemehenta Likayamaduse pelija karamados atalimanga aramaduse toriza karamahantes likabayanto aramadusa paria kante erija karamadia. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 18 ule mstari wa 15 mpaka wa 16, kwa habari ya mzaliwa wa kwanza, Mungu alikuwa anaachilia baraka na aliamuru mzaliwa wa kwanza akombolewe kwa fedha. Ilikuwa ni kanuni ya kiroho. Nisikilize. Nilikutana na baadhi ya maswali mengi, watu wanasema kuombea mzaliwa wa kwanza kumtolea sadaka haipo. Na ukiwaangalia wanazungumzia kwa habari ya damu ya Yesu inamaliza kila kitu. Na mimi nakwambia hivi, damu ya Yesu ni kweli kabisa. Damu ya Yesu inafuta dhambi. Damu ya Yesu inatupa nguvu. Yesu hakuja kutengua yale ambayo yamekuwepo kwenye Agano la Kale, bali Yesu alikuja kuongeza na kumodify, kuongeza baadhi ya vitu na kuvifanya viwe katika upya. Zamani walitoa sadaka, zamani walitoa wanyama, zamani walitoa wanyama ili kumkomboa mzaliwa wa kwanza. Lakini leo hatutumii damu za wanyama wala hatuchinji ng'ombe au mbuzi. Leo tunatumia damu ya Yesu. Leo tunatumia damu ya Yesu. Kwa hiyo hata unapopeleka sadaka madhabahuni ni kwamba unatumia damu ya Yesu. Unasema, Baba, naileta sadaka yangu hii, damu ya Yesu inifuate. Na damu ya Yesu inatenda kazi kwa kuangalia sadaka ambayo umeipeleka pale ili viweze kuambatana. Tori gabato remanga ramaso pariga antes. Kwa hiyo ni kwamba sadaka yako inafanya damu ya Yesu ishuke. Kuna kitu kitakachopelekea damu ya Yesu iweze kufanya kazi. Toliza kaya madia reke belinda. Damu ya Yesu ni sawa ilivyo jina la Yesu. Jina la Yesu halifanyi kazi kwa kila mtu. Jina la Yesu halifanyi kazi kwa kila mtu. Ndiyo maana kuna watumishi wa Mungu leo utampelekea mgonjwa wamuombee hatapona. Lakini kuna watumishi wengine ukiwapelekea mgonjwa wamuombee atapona. Baadaye wataanza kuzingizia mgonjwa hana imani. Kumbe sio kweli. Ila ni level ya mtumishi wa Mungu iko chini. Sasa kinachomfanya mtumishi wa Mungu awe na level kubwa sio masaa mengi ya kusali, sio kufunga siku 120. Kusali masaa mengi ni safi, ni nzuri. Na mimi pia naiunga mkono. Kufunga siku 120 ni safi, ni nzuri. Ila kuwa na maarifa na kwenyewe pia ni nyongeza itakayokufanya utembee. Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo sitajikwaa. Neno la Bwana ili ifanyike taa. Unaweza ukaweka neno la Bwana kwenye moyo wako lisiwe taa, likawa sheria. Ndio maana leo kuna makanisa unapoingia lazima ufunge kilemba. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba ukienda kichwa wazi Roho Mtakatifu washuki. Ni makanisa wale neno la Mungu limejaa ndani, limekuwa sheria. Lakini neno la Mungu likifanyika kuwa taa, utauona mwanga wa unakoelekea. Toregetelia hanto lekamazo pariga ante akasavotoka liakate likebeluza akamadia telija mahanto likabaluza telemanga aya madusa rebo sataya kanteliza aramadoska telija kaya madia iblamanto manteshi mantaliga ramakuta. Na Mungu akubariki kwa damu ya Yesu. Maskadia mahanto. Na achilia neema kwako unielewe sana. Kwa hiyo hayo tu ni maandiko baadhi ambayo nimekupitisha. Natamani sana uyaelewe. Na Mungu akubariki sana. Tori gahante limazu kapaya. Kwa hiyo wale waliokuwa wananiuliza mzaliwa wa kwanza tunamfunguaje? Mzaliwa wa kwanza anafunguliwa kwa sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Sadaka ya mzaliwa wa kwanza ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu yenyewe inatengeneza milango. Wako wengine ambao watasema sasa mimi tayari nimeshakuwa mkubwa. Nimeshakuwa mkubwa. Angalia, kuna watu familia zao wameokoka. Wa kwanza ameokoka, wa pili ameokoka, wa tatu ameokoka. Wa kwanza ni wa kiume ameokoka, hawa wengine wote ni wanawake wameokoka, lakini wote wanaenda kanisani na wanaabudu. Lakini mpaka tunavyoongea hivi, wa kwanza alioa mwanamke wakaachana, ana watoto, na hawa wengine wanawake wote mpaka leo hawajapata ndoa na wameokoka na kanisani wanaenda.
Na mchungaji anawaambia kwamba subirini wakati wa Bwana, na wanasubiri miaka mpaka wengine wameamua sasa kuzaa nje ya ndoa, mpaka wengine wameamua sasa kuzaa na watu ambao hawajaokoka, kuzaa na wahuni mitaani ambao hata Mungu hawamjui, anaamua bora nizae. Nimeshuhudia familia za hivyo, watu wanazaa tu ovyo. Ameona sasa mchungaji ni nini? Hapana, shida sio mchungaji, shida sio mimi, shida ni maarifa kwenye kanisa yamekosekanika. Maarifa watu hawana. Nakwambia hivi, ulimwengu wa roho unafanya kazi kupitia understanding. Maarifa yako yana uwezo gani? Shetani ni bingwa wa maarifa, ndio maana anapotosha watu, anapotosha watu. Nilikuwa naongea na dada mmoja. Yule dada ndio nataka sasa nikupe mfano wa kukosa maarifa. Yule dada aliolewa, ni mzaliwa wa kwanza, ameolewa, aliolewa. Baada ya kuolewa, wamefunga ndoa na mume wake, anatokea kanisa la Pentekoste huko Iringa. Amefunga ndoa na mume wake, ile ndoa imekaa mwezi huu mmoja. Yule mwanaume akaamua kuachana na yule mwanamke. Yule mwanaume akaenda kuoa mwanamke mwingine, wanaishi. Amezaa mtoto wa kwanza yule mwanaume na yule mwanamke wake mpya. Amezaa mtoto wa pili, mtoto wa tatu. Yule dada ameambiwa na mchungaji wake kwamba asiolewe. Yule dada ameambiwa na mchungaji wake kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Yule dada ana miaka 24 na ni binti mdogo, kaambiwa akae hivyo hivyo mpaka yule mwanaume afe. Yule mwanaume kaoa, ana maisha yake. Dada amekaa, huu ni mwaka wa 8, yupo anasubiri yule mtu afe. Nikagundua tatizo sio dada, shida ni kiongozi wake wa dini, maarifa yamekosekana. Ndio maana wanasema watumishi wa Mungu, nendeni shule mkasome, inasaidia sana kusoma. Saa hizi kumekuwa na wimbi, watumishi wanaibuka wengi, hata shule hawana. Hii ni hatari sana, ni hatari sana. Kwa hiyo lazima elimu ya kimungu ikae sawa. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo nafikiri nimeelezea, lakini wewe ambaye haujaelewa nitafute inbox, nitakuelewesha vizuri sana. Wewe mzaliwa wa kwanza, acha mambo yako yote unayosikiliza, naomba sikiliza neno la kinabii ambalo nakupa hapa, lishike na litakusaidia. Maana anayetenda kazi yangu ni Bwana wa majeshi, Yesu Kristo, mwamba wa kale, ambaye yeye ni mwanzo na mwisho, jana leo na hata milele, na ndiyo yule aliyenipa mafunuo haya nikuelekeze. Tofauti ya nabii na mtu mwingine, nabii anaongea current information, kitu kilichopo sasa ambacho Mungu amempa kwa wakati huu. Kwa wakati huu dunia imebadilika, kwa wakati huu tunaenenda vipi? Toragahante. Mungu akubariki sana. Laluja kaya madia. Mzaliwa wa kwanza ambaye uko hapa na we tayari sasa umeshazaliwa sasa, yamkini mwajiriwa, yamkini uko chuo, lakini familia yako imeharibika na mambo hayaendi, na we ni wa kwanza, na ukijitazama kuna vitu vingi vimeharibikiwa kupitia wewe. Jambo ambalo inabidi ufanye ni kuisogelea madhabahu ukiwa na sadaka yako ya mzaliwa wa kwanza. Sadaka ni kiasi chochote ambacho Mungu atakusukuma wewe ufanye, haina kanuni. Ni wewe mwenyewe utakavyosukumwa na Mungu. Ukisogea na sadaka yako unaanza kutamka kwenye madhabahu, na wewe unasema, Mungu naomba unisaidie popote ambapo mimi nimesababisha maendeleo kupotea kwa wenzangu huku nyuma na kwangu mimi mwenyewe, Yesu naomba uondoe hiyo hali. Limazo karabadus. Yesu anakwenda kutenda kwa ukubwa sana. Natamka tena, Yesu anakwenda kufanya kwa ukubwa sana. Toliza karamahanto rekebeluza aramadusa pateliamante. Yesu anakwenda kufanya kwa ukubwa sana. Narudia tena, Yesu anakwenda kufanya kwa ukubwa sana. Kuna wakati fulani malaika wa Mungu alimtokea Kornelio akamwambia, sala zako na sadaka zako zimekumbukwa mbele za Bwana. Kornelio alitoa sadaka nyingi, na Biblia haijaorodhesha aina ya sadaka ambazo alitoa. Sasa kama Biblia haijaorodhesha aina ya sadaka ambazo alitoa, maana yake ni kwamba Kornelio alitoa sadaka hata zaidi ya hizi ambazo tumezitoa leo. Ropatali aramaduse peliamande likabayanto aramaduse Lekebe antele mosika paragadia lipapasuka palija karamados. Malaika, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 4. Malaika akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Bwana. Lizakaya madus. Sasa hii inatuachilia nini? Kila sadaka, damu ya Yesu ipo lakini kuna sadaka inabidi utoe ifanyike kwa ukumbusho. Damu ya Yesu ipo, lakini kuna sadaka ambayo inabidi utoe ifanyike kwa ukumbusho. Kornelio alikuwa ni mtu ambaye ameokoka na anampenda Bwana, lakini akatoa sadaka zikafanyika kwa ukumbusho. Sasa sadaka hii inakumbusha nini? Unapotoa sadaka ya mzaliwa wa kwanza ukaisemea, mimi mzaliwa wa kwanza nakataa kufa kabla ya wakati wangu, sadaka inakuwa ukumbusho. Sasa ukumbusho maana yake nini? Sadaka inaongea, inafanya kazi ya kumkumbusha Mungu. Kama jina lako unaitwa James, yenyewe inasema James hatakiwi kufa. Leo James anasafiri kutokea Mwanza kwenda Dar es Salaam. James hatakiwi kufa. Sadaka inafanyika kwa ukumbusho, inaongea, na sadaka ni utaratibu wa kimungu. Ndio maana maandiko yanasema vaeni silaha zote, vaeni. Aha, kumbe damu ya Yesu ni sadaka tunayo pale. Ehe. Namaanisha kwamba damu ya Yesu ni silaha, sadaka ni silaha, maombi ni silaha, imani ni silaha. Vaeni silaha zote ili mpate kuwa hodari, muweze kushinda nyakati hizi. Vaeni silaha zote, chochote ambacho ni silaha katika ulimwengu wa roho nakitumia. Zulakapati ya karamadia. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo maarifa ninayokupa haya ni muhimu sana. Kwa hiyo wewe mzaliwa wa kwanza ambaye tayari na mambo hayaendi, toa sadaka kwa ajili yako wewe, toa sadaka kwa ajili ya mtoto wako anayezaliwa. Ndio maana leo kuna watu wengi wameokoka, tunawafahamu wameokoka, lakini wameukulia wokovu, lakini watoto wao wa kwanza, angalia, wanavuta bangi. Kuna watu leo wameokoka na ni wazee wa kanisa, na ukiangalia wengine ni wachungaji, lakini angalia watoto wapo wanauza unga, wanavuta bangi, ni wahuni, wanashinda baa. Ndio maana hata ukienda baa utasikia yule mtoto wa mchungaji, ila anajiuza, anauza baa. Nini? Sadaka ya mzaliwa wa kwanza haikutolewa. Sadaka inatengeneza agano. Taliza kaya madia. Kwa hiyo ukimwambia mtu mtoto wako anavuta bangi, na wewe atakwambia ni majaribu ya Mungu mpendwa, yaani Mungu ananijaribu. Kesho mtoto anakamatwa kifungo cha maisha jela. Nini? Mzazi ulikosa maarifa kama haya anayokupa leo. Mzaliwa wa kwanza huko hapa, kuna vitu haviendi kwenye maisha yako. Kazi haziendi, ndoa haiendi, biashara haiendi, lakini maskini wa Mungu kanisani unawahi, vipindi unahudhuria, unaimba kwaya, unatoa fungu la kumi, lakini bado mambo hayaendi. Ukiuliza wangapi? Mimi ni wa kwanza kuzaliwa. Kanisani kwake hajawahi kuambiwa hili somo. Mimi nakutamkia kwamba toa sadaka ya mzaliwa. Sasa inategemeana. Mwambie mchungaji wako, nataka nitoe sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Sasa shida ya mchungaji uliye naye, kama hana uelewa na hili somo, atakwambia hamna hiyo, hamna kabisa hicho kitu, hamna kabisa, hamna kabisa. Ujue huyo hana uelewa. Usimlaumu mchungaji wako, endelea kumheshimu mchungaji wako, endelea kumtii, lakini elewa ya kwamba elimu imekosekana kwake. Katika ulimwengu wa roho ana uelewa mchache, maana watumishi wa Mungu wamegawanyika kama walivyo askari. Kuna askari wenye vyeo na wasio na vyeo. Kuanzia sungusungu ni askari, FFU ni askari, zimamoto ni askari, mwanajeshi ni askari. Sasa itakuwa ni hatari sana umchukue askari JWTZ alafu mlinganishe na zimamoto, wako tofauti, au mlinganishe na FFU tofauti. Ndio maana kwenye fujo hukuti JWTZ ameenda au komando ameenda. Komando anaenda kwa ajili ya special mission, special force, yani kuna issue ya kitaifa wanatuma makomando. Humkuti wanamtuma FFU kwenye issue za kikomando, haiwezekani kwa sababu level ya FFU ndio. Kwa hiyo inawezekana una mtumishi wa Mungu ambaye maskini wa Mungu labda yeye amefundishwa vitu vya kawaida, lakini nakupa kodi ya kiroho. Mzaliwa wa kwanza ni kitu ambacho Mungu anatoa macho yote pale na shetani anatoa macho yote pale. Nisikilize mimi nakwambia, mimi ni nabii wa Bwana, nakwambia Mzaliwa wa kwanza, shetani anafuatilia kuliko unavyozani, na Mungu anamhitaji mzaliwa wa kwanza kuliko unavyozani. Nimeenda familia moja, sihitaji, ni mchungaji. Yule mchungaji ana watoto, yaani ukiangalia anafanya kazi ya Mungu, lakini mwanaye wa kwanza, wa pili, ukiwatazama unajua kuna vitu vimechezewa pale, kuna vitu vimechezewa pale. Yaani watoto hawafanani na uokovu kabisa. Lakini na sasa walio wengi wakawa wanamdanganya yule mchungaji, kwa sababu umeitwa kwenye kazi ya Mungu, kwa hiyo haya ni majaribu, vumilia, unajua yani wewe endelea. Watoto mpaka wanakuwa watu wazima, lakini ukiwaangalia bado wana akili za utoto. Fikiria mtu ana miaka mingi, lakini ukimtazama matendo anayoyafanya ni kama ya mtoto mdogo, lakini mtu mzima. Lakini huyu mchungaji sasa hakuwa na maarifa ya kimungu. Nini alikojifunza imani? Hawakumpa vile vitu vizito, wakawa wanamfundisha mafundisho manyonge manyonge haya ya kawaida ambayo hata ukiangalia hayana impact, shetani hatishiki nayo. Lakini kumbe shida ipo kwa mzaliwa wa kwanza. Hajawahi kutoa sadaka ya mzaliwa wa kwanza, hajawahi kutoa sadaka ya kukomboa familia yake, kwa sababu dhehebu analotoka linapinga hivi vitu, havipo. Wanasema ukishaokoka basi kila kitu kinajiweka chenyewe sawa. Mimi nakwambia hivi, kuokoka peke yake, kuokoka haikufanyi wewe usipigane vita. Kama wokovu unasaidia watu wabweteke, yani wakae tu nimeokoka basi, Efeso asingesema vaeni silaha zote. Yani kumbe we uliookoka, kuokoka ni kutangaza vita. Vaa silaha za Bwana, ukiwa umeokoka unashinda vita. Ndio maana mimi wanasema uokovu ni kazi ngumu, ni vita, kwa sababu unapookoka unatangaza vita na shetani. Shetani mpaka leo hajatupwa jehanamu, usije ukadanganyika. Shetani hajatupwa na mpaka leo hajatupwa jehanamu. Shetani ameruhusiwa kuwapepeta Wakristo kama ngano, yupo tunaishi naye. Atatupwa jehanamu siku ile unyakuo ukishafanyika, ndo ataenda kufungiwa huko, si tukiwa mbinguni, lakini sasa hivi yupo. Usije ukadanganywa eti ukiokoka kile kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo kwa kuwa umeokoka utapata kazi kirahisi, kwa kuwa umeokoka basi ndoa itaenda vizuri, kwa kuwa umeokoka basi magonjwa kwako hayapo. Asikudanganye mtu. Unapokuwa umetangaza kwamba nampokea Yesu, wokovu umeingia kwako, pale ndiyo matatizo yanaanza kuja. Ndio maana wale watu waliokaa na Mungu sawa sawa, vita yao iko tofauti na watu ambao wamebweteka tu hawana Mungu. Ndio maana watu wanaoshinda baa kanisani wanajiembea kwa mazoea, yani wapo wapo, wokovu ndani hamna, maisha yao ni abata safi, hana vita yoyote. Lakini watu wenye Mungu kweli, vita yao sio ya mchezo. Vita kwenye biashara, vita kwenye ndoa, vita kwenye kila mahali ni vita. Acha sikwambie mtu, kila mtu ana vita yake na kutokana na alichokibeba. Ndio maana leo hii mimi naweza nikawa napitia vita, lakini hujui nimebeba nini kwa ajili ya taifa hili au kwa ajili ya dunia hii. Wewe ulichobeba una vita yako, kila mtu ana vita yake. Taliza kaya madia. Mimi naweza nikawa wa kwanza kuzaliwa, vita yangu ni kubwa, wewe ni wa mwisho kuzaliwa. Unaitewa vita za kitoto, yani unanuna basi unasema eti ndio vita, unazila kula chakula eti ndio vita, yani wakikuonya umesusa ndio vita. Hizo sio vita, hiyo ni malezi ya kizembe. Lakini kuna majira shetani anapigana na wewe mpaka unasema yes, hii ni vita, tuingie ulingoni. Nini? Vita ya mzaliwa wa kwanza ni hatari, sio sawa na vita ya mzaliwa mwingine. Kwa hiyo wewe mzaliwa wa kwanza, hakikisha kuna sadaka inayokutambulisha katika ulimwengu wa roho. Lakini kuna mzaliwa wa kwanza mwingine ana mtoto. Mtoto wako mzaliwa wa kwanza mtolee sadaka inayomtambulisha katika ulimwengu wa roho. Lopazika taliga yomanga ramasuka. Mungu akubariki sana. Naitwa Nabii Jeremia Emmanuel, au unaweza ukaniita Prophet Jeremiah Emmanuel.
Mungu akubariki sana. Yesu aliyenituma nikufundishe haya kayafanyie kazi, na hakika utauona mkono wa Bwana. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa kufuatilia kipindi hichi. Hakikisha unatembea katika knowledge ya kimungu, na malaika wakakupe maarifa uweze kuelewa zaidi, na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Tuko pia kwenye mitandao kwa ule unabii wa mtu mmoja mmoja unafanyika siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa. Mungu akubariki sana. Usiende kwa mganga wa kienyeji, kwa sababu manabii tupo ambao tuna uwezo tukakwambia shida inayokusumbua ni nini. Haina sababu ya kwenda kwa mganga wa kienyeji kuagua, na wakati kuna watumishi wa Mungu wenye uwezo wa kukwambia shida, hata kama unataka maelekezo ya kiasi gani tutakupa, maana tunamsikia Mungu, tunamwabudu Mungu anayesikia, Mungu anayeona. Mungu ametupa haya macho sio kwa ajili ya kuona vitu hivi, kuona vitu vya rohoni, na Mungu ametupatia masikio kusikia vitu vya rohoni, sio kusikia miziki ya dunia, kusikia sijui michepuko, hapana, kusikia vitu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe, na Mungu akubariki sana. Teli za maka yokatali ya mahantele musa paragadia. Mungu akubariki sana. Damu ya Yesu na ikufunike, damu ya Yesu na ikubariki katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana, unataka unabii wa maisha yako, njoo nitafute inbox, nitakueleza kitu gani ambacho Mungu ananisemesha. Unataka kumsikia Mungu anasema ni juu ya familia yako, wazazi wako, njoo katika unabii, nitakuelekeza. Mungu amenipaka mafuta kwa ajili ya kazi na ameniweka kwenye huduma ya kinabii ili tuwasaidie wale ambao wanahitaji kumsikia Mungu. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Wewe unayenifuatilia, ninakutangazia baraka na umefanikiwa kuanzia leo. Maarifa haya yakaongezeke kwako katika jina la Yesu. Amen.